Lakini sasa venye ili earn hiyo do inakaa kuchukua na inakaa kuwa na kitu i appreciate value it. Hiyo ndo kitu the good vibe about something. Lakini ukikuwa bad vibe. Niaje niaje watu wangu, hope mko poa. It's another beautiful day. Na leo mazee, as always, kabla tuanze siku tuna share positivity message. It's positivity time and a short positivity story, ama vipi? So ya leo mazee is about having a positive mindset. Check it. Life is ups and downs, yeah? Kuna vitu mob sana zina happen kwa life na saa ingine inaweza kutoa psych, lakini importantly ni how do you carry yourself through it. Na hapo ndo tunasema have a positive mindset. That think positive, think positive through everything unapitia. Kuwa tu positive, fikiria vitu positive ndo zita happen. Think of positive outcomes, think of positive results, eh? Think of good news, think of winning, think of achieving, think of attaining. Sababu usipofikiria kuwin, usipofikiria utaachieve ama utatoboa, then utakuwa unafikiria nini? Utakuwa unafikiria kutoachieve, utakuwa unafikiria kufail, utakuwa unafikiria utatoboa, utakuwa unafikiria venye vitu zitaenda mrama, na hapo ndo utabaki. So utajiconvince aje that vitu zitakuwa poa? Yeah? So basically message yangu ni fikiria positive. Ukifikiria positive, positive things will happen. Ukifikiria negative, negative things will happen. Ni kama umeenda kufanya exam, tena unasema tu, hii exam mazee, hii naona tu sitatoboa hii exam. Najua tu itakuwa hard, najua sitatoboa. Hautatoboa by the way. Hautatoboa. Ama unaenda interview na unasema, yeah, sitatoboa. Unaangalia panel unasema, hapa hautatoboa. Trust me, hautatoboa. So ni wewe ukuwe positive kwa mind yako, ndo vitu positive zikuhappenie. Ni wewe uamini utaachieve ndo uachieve. Ni wewe uamini utatoboa kufanya ile kitu ndo utoboe kufanya hiyo kitu. Lakini kila saa ukifikiria negative, sitatoboa, hii kitu ni hard, vitu ziko against me, vitu zitakuwa tu against you full time, by the way. Full time. Hautatoboa. Umeona? Kukuwa na positive mindset basically haimaanishi kila kitu ita happen ama uta achieve kila kitu uko set ku achieve, lakini kutakuwa na positive result. Either uta learn ama uta move a step forward. Hautabaki pale penye ulikuwa. Utasonga mbele, uta achieve kitu fulani, utatoboa kitu fulani juu ulikuwa na positive mindset. Na ukiendelea na hiyo positive mindset, hiyo kitu utaifanya tu conclusion na uta achieve whatever it is that uko supposed to achieve out of it. So message ya leo ni mazee, to keep a positive mindset, tufikirie positive through and through, sababu ukifikiria positive through and through, then vitu positive zitakuhappenia through and through. Lakini ukifikiria negative, then vitu negative zitakuhappenia through and through. Choice ni yako mazee. Choice ni yako. Haya, example nitawapatia boy wangu fulani. Huyu boy alikuwa anacheza ball mtaani tu, alikuwa tu anacheza ball na akasema siku moja na nitacheza Europe, siku moja nitacheza ball level, the highest level.
Alikuwa anasema yeye anataka kucheza ball the highest level. Kwa msanga hapa Lucky Summer. Na kijana tu. Boy akasema acha nianze kucheza ball, akaanza kucheza ball, akaanza kucheza ball, akaenda chuo, akakuwa recognized. I think alikuwa Upper Hill. Akacheza Upper Hill, akacheza Upper Hill, akakuwa recognized. Akaingia academy fulani inaitwa Liberty ya the great Ghost Mulee. Akaingia academy inaitwa Liberty, akacheza cheza Liberty kiasi. Kogalo, Gor Mahia wakamchukua. Akaenda akachezea Kogalo. Tukamjua. Alikuwa tu msema madude, madude, madude. Na alikuwa kijana kadogo. Akacheza madude, madude, madude. Yeah? Akatoka hapo, I think akaenda Sweden. Akacheza huko kiasi, akakuwa recognized. Akaenda Spain. Spain akachezea bro, akashine, akashine, akashine. I think akagonga hat-trick game fulani. Very good game. Akajijengea jina huko. So akaanza kuwa taunted atacheza matimu big Europe. Akatoka hapo akajipeleka wapi? Japan. Japan akakuwa darling of the fans. Watu wanacheza huko hivyo. This guy, yeye watu wakiongea yeye tu anajua mimi nitacheza the highest level of football. Sana na anajisemea tu na anaendelea tu. Akaenda Japan. Japan akacheza. Tukajua akitoka Japan anaenda Europe. Akaenda wapi? Qatar. Na huko ndo anatengeneza mapesa zake. Huko anatengeneza mapesa zake, anasaidia wasee huku home, ako mpaka na academy huko hivyo shags kwao. And he's doing great things and he's doing big things. But unaona hiyo positive mindset alikuwa nayo pale mtaani Lucky Summer, akisema yeye akitoka hapa anataka kwenda kucheza the highest level of football. Amecheza kila mahali. Na saa hizi yeye ndo kapi wa Harambee Stars, the national team of Kenya. Imagine whatever he believed in, ame live through it. Kuanzia mtaa, akaenda chuo, akaingia academy, akaenda Gor, akaenda Japan, akaenda Qatar. Sasa yeye ni captain wa Harambee Stars, amecheza Africa Cup of Nations. Man, positive mindset will get you wherever you want. And this guy's positive mindset imemfungulia njia to the highest level. Mmejua mse? Anaitwa Michael Olunga. Big up bro. Hope uko poa. Yeah, but his positive mindset, and mse ukiongea naye he's very positive even in whatever he says. He's very positive in his thought. Na hope wasee watakuwa positive in their thoughts ndo waweze kutoboa na waweze kupaa kwa hii dunia. If you keep it positive, you'll achieve positives. If you keep it negative, you'll achieve negatives. Na hapa Positivity Stories tunasema nini? Keep it positive at all times ndio uweze kuachieve positive and success in life. Despite all the hardships in life, keep it positive. Na itasaidia pia path yako ikuwe positive. Ama vipi? Positivity always. God our bless. Always. Ama vipi? Hiyo ndio ya leo mazee, mkuwe na siku poa na God our bless sana. Peace.